Your Excellency, the Deputy President, and all my colleagues here present, Excellencies, Governors, leaders, good afternoon. Your Excellency, I will speak 2 points because of my multiple positionality. One as an elder in this region, and also as Minister for Mining. And the first thing I want to confirm, Your Excellency, is that we are committed to work with the government to make sure that we eradicate the menace of drug abuse in the coast region. We have seen young people who have gone into these drugs. They have been able to, you know, we have lost a whole productive population in this region. Na ukiangalia maeneo mengi, vijana hawawezi tena kufanya kazi. Na mbeleni tulifikiria ni wale ambao hawana kazi ndio wanakuwa kwa uraibu. Lakini tumeona hata wengine wameshindwa na kazi za uaskari, wengine wameshindwa na kazi mbalimbali kwa sababu ya madawa ya kulevya. Your Excellency, you and the President have brought in a difference. This is the first time that the government is committed to fight this menace. I hear the IG and the entire force, because most of the officers are thinking in transition. They are thinking about the other regime where we had headlines of visa bans, a few names published and no action. And I think the commitment from the top is very important. Kwa hivyo mimi najua baada ya mkutano huu tunatarajia mwamko mpya. Na mambo ya madawa ya kulevya, 90% ya biashara ya kimataifa inafanyika kwa bahari ya Hindi. Kwa hivyo hapa kwa bahari, wakati mizigo inaletwa, kama 90% inakuwa ni biashara ambayo inafanywa kimataifa, inamaanisha biashara ya madawa pia inafanyika baharini. Kwa hivyo wakati tunapeana vifaa kwa maafisa, ni lazima pia tuhakikishe wale ambao wako kwa bahari, we give them all the support. As the Minister of Blue Economy, from the 1st of April, we will do an inspection which will be very free of all vessels 24 meters and below, because we want to register all vessels, give them a unique number. This is an exercise we begin from 1st of April. However, Your Excellency, wale maafisa wote, kama ni Kenya Navy, wengine wote wapatiwe special attention. It is unfortunate the blue economy comes in as an AOB, but I think you and His Excellency the President are giving it priority. So on matters security, let us also inspire the Maritime Safety and Security Unit so that it can deal with the issues in the ocean and in the blue space. Another area that we need to be very keen are the mining sites. Artisanal mining activities across the country are also entry points for drugs and also illicit brew. Kwa hivyo tunataka kufanya kazi hapo na kila moja ili tuhakikishe tumeangamiza mambo ya madawa ya kulevya. Lakini uzuri, Your Excellency, vile mnaongoza from the front, nina hakika hata wale maafisa ambao walikuwa wanafikiria mambo ya zamani sasa wataona mwamko mpya. Mengi yamefanyika hapa Coast Region, pengine Your Excellency pengine hujasikia, lakini mengi yamefanyika. Lakini kwa rejimu hii yenu nina hakika madawa ya kulevya itaangamizwa kabisa, na hivyo ndivyo tunataka, kwa sababu hata seafarers wale ambao tuna recruit, kuna baadhi yao wameshindwa na kazi baharini kwa sababu ya withdrawal syndrome ambao wamepata kwa madawa. So it is affecting our population And let us remain committed to make sure that we eradicate this once and for all. Kwa hivyo, Your Excellency, hata watu wengine wa with you to make sure that we eradicate this menace once and for all. Thank you very much, Your Excellency, and all leaders here today. Asanteni sana.
Thank you, thank you, Waziri. Now we are going